Katika hafla fupi ya ufungaji wa kozi ya uongozi mdogo wa sajenti iliyoandaliwa na chuo cha polisi Ziwani visiwani Zanzibar. Katika hafla hiyo, mgeni rasmi alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara Mambo ya Ndani Mheshimiwa Gaspar Muya, aliyeanza kupokelewa kwa heshima maalum ya kukagua gwaride katika viwanja vya makao makuu ya polisi Zanzibar.
Umahiri wa gwaride, angalia umahiri wa gwaride kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Hicho ni kikundi cha nne kinapita mbele ya jukwaa. Kikundi cha nane nacho kimeshatoa heshima.
Katika hafla hiyo ya ufungaji, Katibu Mkuu Gaspar amewasisitiza askari hao ili waweze kuwafichua waovu wanaotumia vibaya mitandao hiyo, hasa katika kulichafua taifa.
Ila tu najua katika mafunzo ambayo mmefunzwa, nimesikia mmefunzwa jinsi ya kupambana na aina zote za uhalifu, lakini pia kushughulikia makosa yanayotokana na mitandao. Ninaamini simu zenu au mifumo yetu tuliokuwa nayo mtaweza kupitia kila siku na kuangalia nani anavunja sheria za nchi hii kwa kujificha kwenye matamko mbalimbali yanayotishia amani ya nchi hii kwenye mitandao yetu ya kijamii, alafu then mkaendelea naye. Hizo mbinu tuone matokeo ya ukimya, sio kupiga kelele. Tuache wengine wanaopiga kelele, fanyeni kazi
Aidha, Katibu Mkuu Gaspar amesema kuwa katika kuliboresha jeshi letu la polisi wameandaa mikakati kabambe ya kuweza kutumia mifumo maalum ya kidigitali pamoja na kutumia kamera katika maeneo yote ya kazi ili kusudi kuweza kufuatilia mienendo yote ya kazi zao.
bila kumdhuru ambaye unamlinda na wewe mwenyewe bila kudhurika wakati unatekeleza wajibu wako. Rushwa tunaendelea kudhibiti. Tutaweka mifumo ya elektroniki kokote ambako mtafanya kazi. Kwenye vituo vyote vya polisi tutaweka kamera nje ndani, tutaweka mifumo ya kuanza kumsikiliza mteja na kukusanya taarifa zake ambazo zitasomeka na mlolongo wote wa haki jinai. Tutaona uharakishaji wa upelelezi wa kesi zote. Hapo pia kuna changamoto. Mkienda kufanya majukumu hayo, ujue fanya kwa weledi, fanya kwa wakati, peleka matokeo kwa hatua ya juu. Ukikaa na faili utajulikana wewe ndio umesababisha. Mfumo utasema faili lipo kwa fulani. Ukiwa na uonevu tutaona kwenye mfumo. Ukiwa pale counter, OCD au OCS au mtu mwingine ataona, kiongozi wako ataona unachokifanya. Kwa huwezi kufanya uovu wowote kwa mifumo ambayo itawekwa. Sasa tunajikita kwenye miji salama. Tutaanza Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha. Tutaweka mifumo hii ya kiusalama ili kudhibiti uhalifu. Lakini pia kwenye barabara kuu zote tunategemea kuweka kamera ili angalau traffic tusikae muda mrefu kwenye barabara. Na tukiweza kutakuwa na magari ya petrol ambayo ina mifumo, ina kamera, sehemu yoyote ile tutatembea, tutaweza kugundua makosa yote na kupeleka taarifa hizi kwenye data center ambayo tutaweza sasa kuiratibu ili kuprevent au kuzuia tukio hili lisitokee au kumpa mtu adhabu kulingana na makosa yake aliyofanya.
Nao kwa upande wao viongozi wa jeshi la polisi, naibu kamishna mkuu wa Zanzibar Gabriel Semiono na mkuu wa chuo cha polisi Zanzibar Agostino Senga wamesema matumaini yao kwa askari hao ni kwamba watayatumia vyema mafunzo waliopewa ili waweze kuwatumikia vyema wananchi na nchi kwa ujumla.
Zanzibar imekuwa ni sehemu yenye amani na utulivu. Vile vile nitoe pongezi kwa mkuu wa chuo na safu yote ya wakufunzi kwa kutekeleza majukumu yenu ya kuwapika askari hawa ambao leo Amini kuwa wameelimika na wako tayari kwenda kulitumikia taifa na kuleta mabadiliko chanya katika sehemu zao za kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo kwa wahitimu hawa yameendeshwa kwa uadilifu na ustadi mkubwa. Napenda kuthibitishia kwamba wahitimu wanaotunukiwa vyeti na vyeo vipya leo wameiva na wameelimika juu ya masuala yanayohusu polisi wa karne hii kwa kiwango cha ngazi yao. Kwa hali hiyo, mimi binafsi pamoja na timu yangu ya wakufunzi tunaamini kwamba wahitimu hawa wako timamu kufanya kazi kwa kiwango kinachokubalika. Aidha, tunaamini kwamba kutokana na mafunzo waliyopata watakuwa ni makada wazuri wa jeshi la polisi kwa raia. Mafunzo waliopatiwa wanafunzi hawa yatawawezesha kukabiliana na uhalifu na mbinu mpya za kihalifu zinazoongezeka kila siku, ikiwemo makosa ya kimtandao, yani cyber crimes, ukatili wa kijinsia na uzalishaji wa watoto, ugaidi, usafirishaji haramu wa binadamu na kadhalika.
Sambamba na yote hayo, askari waliovikwa vyeo walilishukuru jeshi la polisi kwa kuwatunukia vyeo hivyo pamoja na kutoa shukrani zao.
Nashukuru sana kwa mafunzo ambayo tumeyapata katika chuo chetu, yameweza kutuboresha katika utendaji wetu wa kazi, hususan katika kuzuia uhalifu na upambanaji wa wahalifu.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutulinda toka tulipofika hapa chuoni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023. Kweli haikuwa kazi rahisi, mshike mshike mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutulinda, tumemaliza, hatimaye leo tumetunukiwa cheo cha sergeant. Furaha yangu kubwa sana ni kwenda kuwatumikia jamii katika maadili kama kauli mbiu ya jeshi inavyosema, nidhamu, haki, weledi, uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Hivyo tutakuwa tunafanya kazi katika misingi kama tulivyoelekezwa.
Mtazamaji wa KHD Online TV, tuandikie maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.